Tunapokuwa hapa duniani kuna mambo ambayo tunapaswa kuyafanya ili kutembea katika mapenzi ya Mungu na tuone yale matunda ya kuokoka kwetu. Jambo la kwanza, ishi kwa ajili ya Mungu. Unapokuwa hapa duniani, ishi kwa ajili ya Mungu. Usiishi tu ili mradi. Kuna watu wanaishi kwa ajili ya kumtumikia shetani na kufanya mambo yake. Sisi tunapokuwa hapa kanisani au tunapokuwa tumeokoka, tunapaswa kuishi kwa ajili ya Mungu. Tambua uhai wako umetoka kwa Mungu. Ishi kwa ajili ya Mungu. Uhai wako uko kwa Mungu. Mali ulizonazo ni kwa ajili ya Mungu. Yaani hapo umeazimwa tu ndugu zangu. Akiamua kuzichukua Mungu au akiamua kuzisambaratisha, anasambaratisha. Nikwambie, kazi ulionayo, yani unaweza kaamka kesho ukakuta barua iko ofisini, kuanzia leo wewe sio mfanyakazi wa hapa. Hiyo kazi unaifanya kwa muda tu. Hiyo kazi unaifanya kwa muda tu. Hiyo biashara unaifanya kwa muda, sio ya kwako. Ndio maana ukifa unaiacha, watu wanakula na wanasambaratisha wengine wakati mwingine. Hata watoto uliowaachia urithi wakati mwingine unaweza usiwaendeleze, wakala vyote. Kama ulijenga nyumba wakauza zote. Kama uliacha vitu gani vikasambaa vyote. Vitu vyote tulivyo navyo ni kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo tunapaswa kuishi kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Yaani unapotembea, unapokuwa shuleni, unapokuwa chuoni, unapokuwa kwenye biashara zako, unapokuwa kwenye kazi zako ofisini, ishi kwa ajili ya Mungu. Hiyo ndio kutimiza mapenzi ya Mungu. Na unapoishi kwa ajili ya Mungu, lazima uone matunda ya kuishi kwa ajili ya Mungu. Hebu tusome kitabu cha Matendo 17:28, inasema hivi. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 28 inasema hivi: Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Tunapaswa kuishi kwa sababu mtu yeyote aliyeokoka yuko ndani ya Yesu, na sisi tuko ndani yake, na yeye yuko ndani yetu. Tunapaswa kuishi kwa ajili ya Mungu. Yaani unapotembea maisha yako, unapotembea bila kuchungwa na baba, bila kuchungwa na mama, bila kuchungwa na mlezi gani, bila kuchungwa sijui na nani yako, unapaswa kuishi kwa ajili ya Mungu. Maisha yako yote hapa duniani, ukitaka kula mema ya nchi, ishi kwa ajili ya Mungu. Ukitaka kufeli, anza kujiendea. Anza kujiendea. Jitoe sana kwa ajili ya mambo ya Mungu. Yaani ukitaka kuwa vizuri hapa duniani, sikilizeni watu wa Mungu, usijisikie vibaya kujitoa kwa ajili ya mambo ya Mungu. Jitoe sana kwa mambo ya kanisani kwako. Wanakupa hela, hawakupi hela, sio ajenda. We mwenyewe ni hela zaidi ya hela. Fanya kazi zako, lakini unapofika mambo, siku hizi tuna matatizo sana kwenye mambo haya, na matatizo mengi sana. Jitoe kwa ajili ya mambo ya Mungu. Mungu atakuinua sana sana, kwa sababu unaishi kwenye mapenzi yake, unafanya mapenzi yake. Kupiga kinanda, kupiga kitaa, kupiga sweet drums, kufanya kuseti vyombo, unafanya mapenzi ya Mungu, hufanyi mapenzi ya mchungaji. Soma Biblia yako vizuri, utakuta vitu hivi vilikuwepo tangu zamani. Haufanyi mapenzi. Unapokuja kurukaruka hapa kumwimbia Bwana, kuimba kwaya, kuimba praise, haufanyi mapenzi ya mchungaji, unafanya mapenzi ya Mungu na unaishi kwa ajili ya Mungu. Unafanya mambo ya Mungu. Kwa hiyo unapaswa kujitoa sana kwa ajili ya mambo ya Mungu. Unapaswa kupiga kazi sana ya Mungu. Ukipata nafasi, wewe ni kiongozi wa idara, usifanye kazi kizembe. Nawaambiaga siku zote hivyo, usifanye kizembe, kwa sababu hufanyi kwa ajili ya mtu, unafanya kwa ajili ya Mungu. Yaani mimi nikiwazaga hivyo, usingizi unakata. Kwa sababu ni vibaya sana mtu kufanya kazi kwa uzembe. Ni hatari kubwa. Ni hatari kubwa. Ni hatari kubwa kufundisha kwa uzembe, ni hatari kubwa kuhubiri kwa uzembe. Hauna maandalizi na kurupuka. Ni hatari. Kazi ya Mungu haifanywi kwa viwango vya chini. Yaani mimi kazi ya Mungu ni ya kwanza, mambo yangu mengine ni ya pili. Nafasi ya Mungu, kwa sababu bila Mungu wewe sio kitu. Naomba mnisikize vizuri hapo. Bila Mungu wewe sio kitu, nikwambie. Mungu akiamua kubonyeza batani moja sasa hivi, afya unaoringa nayo hapa, unaamua kuanzia asubuhi tumbo limekushika, unaenda chooni kutwa mara mbili au mara tatu. Nakwambia hivi utakuwa, yani kwambia kuanzia saa hizi mpaka ninafika saa 12 utaanza kusema yote.
Bila Mungu sio kitu. Nakwambia hata kama unajivunia una mambo mengi sana mazuri, hata cheo ulicho nacho, hata kazi ulionayo, nakwambia hivi, unaweza ukaamka asubuhi huna hiyo kazi, unaweza ukaamka asubuhi hauna hiyo nyumba. Nakwambia kabisa, sio utani. Nakwambia lazima ujue hivyo, na nauishi kwa ajili ya Mungu. Mtu yeyote anayejua kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya Mungu atakuwa makini sana na kiburi chake, atakishusha. Hatakuwa na kiburi hata siku moja. Mimi nakwambia brother, umevaa hiyo suruali kwa sababu una afya nzuri. Yakigeuka mambo saizi, hiyo suruali uivai. Afya ulionayo ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunapaswa kuishi kwa ajili ya nani? Ya Mungu.